Kwa sababu kila alichokiongea ilikuwa ni uongo mtupu. Ni mbaya sana kuona mtu mzima akidanganya, kuona jenero wa jeshi akidanganya, tena jenero mkubwa. Jambo la kwanza aliongelea kuhusiana na dhahabu ya Burkina Faso ambayo inatumika kutulinda sisi. Jambo la kwanza kabisa, ile ni dhahabu ya Burkina Faso, sio dhahabu yake. Uchungu wa nini? Hilo ni jambo la kwanza. Kinachomuuma kinamuuma nini? Ni dhahabu ya Burkina Faso, sio ya nyumbani kwake ile. Na jambo la pili, anaudanganya ulimwengu mchana kweupe, kwa sababu Burkina Faso haijawahi kuwa na akiba yoyote ya dhahabu mpaka tulipoingia sisi madarakani. Ni sisi ndio tulioanza kuweka akiba ya dhahabu katika benki ya Burkina Faso, lakini kinyume chake hakukuwa hata na gramu moja ya akiba ya dhahabu ndani ya Burkina Faso, jambo linalomaanisha kuwa bado huyu ni muongo mkubwa. Jambo lingine, aliposema tunaitumia kujilinda wenyewe, sisi tuko huru. Kama watu wametupa jukumu la kuwaongoza, basi tuna wajibu wa kujilinda wenyewe ili kutimiliza kile watu wanachokitaka. Na jambo linaloniumiza zaidi, sio kwa sababu yeye ni jenerali wa nyota 4 au kwa sababu yeye ni Marekani, ni kwa sababu yeye ni Mwafrika mwenzetu. Ni aibu sana kuona mtu mweusi anatumika kuua watu weusi wenzie, na hili inabidi likomeshwe. Ni jambo la hatari sana. Hata Libya, nani aliharibu Libya? Walimtumia mtu mweusi tena. Katika movie tunazoziangalia za Wamarekani, watu weusi siku zote waga wanavalishwa uhusika mbaya kucheza kwenye hizo movie. Tunajua hizo ni movie tu, watu wamepanga maboksi kabla hawajaanza kurekodi. Lakini kwa nini watu weusi waendelee kutumiwa vibaya na kucheza karakta mbaya kama hii? Ninafikiri akiona hii interview ambayo nimeifanya, anatakiwa ajiangalie yeye mwenyewe mara mbili mbili kwenye kioo. Awe na haya, aje aombe msamaha hadharani na kuwaambia watu tulitengeneza taarifa ambayo ilikuwa ni ya uongo kabisa, na aseme ninajuta kulifanya hili, na aje aongee hadharani aseme ninajutia sana haya niliyoyafanya kwa sababu taarifa ilikuwa ni ya uongo. Wote huwa tunafanya makosa, na aje aseme hii nilikosea. Na hayo wanayoyatarajia kuyafanya ndani ya Burkina Faso tunawasubiri na tuko tayari, kwa sababu hili linahitaji kukomeshwa kwa haraka. Jamii ya watu weusi haitakiwi kutumiwa vibaya kama hivi kwa ajili ya kupigana na watu weusi wenzao. Kila wakati ni jambo hilo hilo, na ndiyo maana tunajutia sana hayo mambo. Inatuumiza sana kuona ni mtu mweusi ndiye anayetumika. Na hakuongelea kwa kificho, aliongelea hadharani. Pia anatakiwa kuomba msamaha hadharani, ajute, aseme nilitengeneza ripoti ilikuwa ni ya uongo. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu. Hatupo tena kwenye diplomasia za kinafiki. Kama tunavyopenda kusema, kuongea kwa uwazi na mambo kuyaweka hadharani na kusema hili hapana. Sisi hatutaomba msamaha. Anatakiwa ajitokeze aongee hadharani, na sisi tunamsubiri kwa hamu, kwa sababu vijana wa Kiafrika wanaelewa, watu weusi ulimwenguni kote wanalielewa hili. Uongo wao kamwe hautafanya kazi tena. Wafanye wafanyavyo, lakini hatutaingia tena kwenye mitego yao ya uongo. Na Burkina Faso bado iko kwenye mstari wake. Tutaendelea kufanya maendeleo. Amesahau kuongea kila kitu kizuri tulichokifanya kwa ajili ya taifa la Burkina Faso. Tulichokifanya hakuna utawala wowote umewahi kuyafanya haya. Maendeleo kijamii na kiuchumi. Tunajenga vituo vingi sana vya kiafya na tumeleta vifaa vya kisasa ndani ya hivi vituo vya afya na hospitali pia, na tumepunguza kabisa gharama ya matibabu. Je, ni utawala gani umewahi kuyafanya haya? Hakuna. Tumeendeleza sana sekta ya kilimo na uzalishaji wetu umeongezeka sana. Je, utawala gani umewahi kuyafanya haya? Hakuna. Jeshi tunalolitengeneza, jeshi jipya. Jeshi la Burkina Faso halijawahi kuwa bora kama lilivyo sasa. Je, nani ameyafanya hayo? Hakuna mtu. Fursa za kazi, hakuna utawala umewahi kufanya kama ambavyo sisi tumefanya ndani ya miaka michache. Ukiangalia swala la viwanda pia, labda hicho ndicho kinachowaudhi. Ndio maana wanataka wasimamishe hilo lisiwezekane tena. Nataka waendelee kuyapitia hayo, na hilo ndilo naloweza kusema, maana wametunga uongo ambao watakuja kujutia baadaye. Haya ndiyo aliyoyajibu mwamba Captain Ibrahim Traore.
Kwa sababu Afrika kwa sasa siyo tena mtu wa kuogopa manyang'au. Wakati ambapo General Michael Langley ambaye ni kiongozi wa AFRICOM alipojaribu kuleta tuhuma juu ya taifa la Burkina Faso na juu ya utawala wa kiongozi wa mpito Ibrahim Traore, aliwasha moto ambao ulizunguka bara zima la Afrika na duniani kwingineko kulikolipuka kwa maandamano ya kumpinga. Mwanzoni mwa mwezi wa 4 mwaka 2025, kwenye kikao cha Seneti ya Marekani, Langley alisema Captain Ibrahim Traore alikuwa anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye na sio kuwanufaisha wananchi kwa ajili ya utawala wake uendelee kubaki madarakani. Akawa ametibua na ameongea uongo zaidi ya mtu ambaye amekuwa ni kama moyo wa Afrika na ishara ya kupambana na ubeberu na ukoloni mambo leo. Na maandamano haya hayakuwa tu ndani ya Burkina Faso, lakini yalianzia huko Accra mpaka Addis Ababa, kutokea Lagos mpaka London kwa diasporas walioko kule. Watu waliamka na sauti zao zikaungana katika kilio cha uonevu ambao mataifa makubwa ya kibeberu yamekuwa yakiionea Afrika, wakisema ondoeni mikono yenu juu ya Traore, ondoeni mikono yenu juu ya Afrika, tumewafahamu nyinyi, tumeshawajua, mnatumia mbinu zile zile za kizamani mlizozitumia kumuua Gaddafi, hatutakubali kwa Ibrahim Traore. Haya hayakuwa maandamano ya kawaida, ila ilikuwa ni kuliamsha bara zima la Afrika, kukataa miongo kadhaa ya unyonyaji wa mataifa ya mabeberu Afrika. Kutokea mitaa ya Ouagadougou mpaka Nairobi, Afrika, watu wakawa wameandamana mitaani kwa ajili ya kupinga kauli za huyu jenerali. Traore anabaki kuwa ni alama kubwa ya Afrika na kukataa unyonyaji wa watu wa magharibi. Viongozi wengi wa Afrika wakisubiri waambiwe ni nini cha kufanya kutoka huko mataifa ya magharibi, wakawa wako kimya huku wakiangalia watu wao wakiandamana kwa ajili ya kumtetea kijana mdogo wa miaka 37 Ibrahim Traore, ambaye amebeba roho ya wazee wetu wakina Thomas Isidore Noel Sankara, Patrice Emery Lumumba, wakina Colonel Muammar Gaddafi na wengineo, akiwa na ndoto ya kuifanya Afrika iwe huru. Tuhuma za General Michael Langley hazikuwa tu tuhuma za mashtaka kwa Captain Ibrahim Traore, ila zilikuwa tuhuma kwa mtu ambaye amejaribu kuuchallenge mfumo wa kinyonyaji na wakajaribu kutumia mbinu zile zile za kizamani kutaka kumpaka matope ili wapate nafasi ya kuja kumuua. Na Afrika haikukaa kimya. Afrika ilisikiliza na ikawa iko tayari kwa ajili ya kujibu, na majibu yake akawa ameyapata. Ndani ya masaa machache tu, mitandao ya kijamii katika bara zima la Afrika ikalipuka. Mtandao wa X mpaka TikTok wakawa wameweka hashtag za kuwa hands off Traore, yani ondoeni mikono yenu juu ya Traore, ondoeni mikono yenu juu ya Afrika. Instagram na YouTube, vichwa vya habari vilikuwa mkituua sisi mkatumaliza, ndipo mtampata Captain Ibrahim Traore. Watu wale wale waliosababisha maafa makubwa Iraki na Libya leo wanatufundisha ni namna gani ya kutumia rasilimali zetu. Na Burkina Faso serikali ikaanza kulaumu hizi kauli za Michael Langley, lakini walikuwa ni watu ambao waliingia mtaani kupambana na ujinga wa namna hii. Tarehe 30 mwezi wa 4, Ouagadougou ikawa imepambwa na rangi za kijani, nyekundu na nyeusi, rangi za bendera ya taifa la Burkina Faso. Watu wakiwa wamekusanyika kwenye uwanja mkubwa tangu pale Traore alipochukua madaraka mwaka 2022. Na waandamanaji walisikika wakisema hizi sio zama zile za zamani. Na mwanamuziki mmoja naye akaongea akasema, kwa sababu Colin Powell alidanganya Iraki ikaanguka, Barack Obama alidanganya Gaddafi akauawa, na awamu hii hatutaangukia tena kwenye uongo wao na propaganda zao kama walizozitumia kwa Iraki na Libya. Maneno yake yakashika mioyo ya waandamanaji, na wao wakasema sasa hatutaruhusu Burkina Faso yatokee kama yaliyotokea pale Libya. Na haya hayakuwa mapambano tu ya Burkina Faso, isipokuwa ilikuwa ni ujumbe kwa Afrika nzima, na ndio maana Waafrika waliandamana, lakini pia na Waafrika waishio nje ya bara la Afrika na wao pia vile vile waliandamana. Ghana wana mitandao waliandamana wakiwa na mabango yanayosema toeni mikono yenu juu ya ukanda wa Sahel au umoja wa Sahel. Huko Liberia, Seko Ansumari na Dukari, wanaharakati vijana walisafiri mpaka Ouagadougou Wakiungana na waandamanaji wengine na wakasema, tumekuja mpaka huku Ouagadougou kuonyesha umoja na mshikamano katika kupinga haya ambayo mabeberu wanayafanya. Kwa sababu Captain Ibrahim Traore anawakilisha tumaini zima la Afrika nzima, matumaini kwa ajili ya watu weusi, matumaini kwa ajili ya hawa wapigania uhuru wote hapa kwenye bara hili la Afrika. Na huko Nigeria watu wawili waliadhibiwa na DSS kwa sababu ya kumsupport Ibrahim Traore, kwa sababu walikuwa wanafanya kuunganisha waandamanaji ili waandamane kwa ajili ya kupinga kauli za General Michael Langley. Lakini hata hivyo hilo halikufanikiwa sana, maana maandamano yalifanyika pia. Kwa sababu Traore sio tu kiongozi wa kijeshi, hapana. Ni alama ya upinzani kupinga mabeberu na unyonyaji wa rasilimali za Afrika, akiishi katika roho za wazee wetu na kufuata maono yao kama vile Kwame Osagyefo Nkrumah, Patrice Emery Lumumba wa Kongo na Thomas Sankara wa Burkina Faso. Aliingia madarakani mwaka 2022 kupitia mapinduzi aliyoyafanya kwa kumpindua Henri Paul Sandaogo Damiba aliyekuwa na cheo cha ukanali jeshini. Damiba aliahidi kuitoa nchi kwenye machafuko na kupigana na makundi haya ya kigaidi, lakini pia kuinua uchumi na maendeleo ya Burkina Faso hakuyafanya. Lakini Traore baada ya kuingia haya yote ameyafanya. Alitimulia mbali vikosi vya Wafaransa, lakini pia vile vile kupiga chini mikataba ya hovyo ya madini, na akakataa sarafu ya Kifaransa CFA franc ambayo imebaki kuwa ni alama ya utumwa, alama ya ukoloni na minyororo miguuni kwa mataifa ya Afrika Magharibi.